Naibu Katibu Mkuu Bara wa Chadema Benson Kigaila anasema baada ya kuvuka changamoto hii, Chadema inajikita katika malengo yake ikiwemo harakati za kudai mabadiliko na azma ya kwenda Ikulu 2025. Nimezungumza na Peter Kibatala, wakili aliongoza wenzie kuwatetea Freeman Mbowe na wenzake. Anasema haikuwa rahisi, lakini wamepata faraja kwa hitimisho la kesi pamoja na mwenendo wa shauri hili kuwa moja ya mafundisho kwa wananchi.
Kesi hii pamoja na kwamba ilikuwa ni ya maumivu, lakini silver lining yake ni hiyo kwamba tumetumia nafasi hiyo kuwafundisha Watanzania mambo mbalimbali kuhusu sheria.
Mapema hii leo wafuasi wa Chadema walionekana wakisherehekea katika makao makuu ya chama chao jijini Dar es Salaam baada ya kupokea taarifa za kufutwa kwa kesi ya ugaidi dhidi ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe baada ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kuwasilisha hati ya kuonesha nia ya kutoendelea na kesi hiyo.
Kuanzia leo, wakati tunasubiri mwenyekiti azungumze nasi, tunaendelea kujiunga na chain, join the chain, sawa sawa. Tunataka kujoin the chain. Tumewapiga mahakamani, tutawapiga mtaani, tutawapiga mtandaoni na tutawapiga kwenye sanduku la kura 2025.
Sisi tunashukuru serikali kwa kumsafisha mwenyekiti kwa kutamka yenyewe kwamba Mbowe sio gaidi, na tunachosema mapambano yanaendelea. Tunawashukuru sana serikali kwa kutupa nguvu ya kupambania katiba mpya na tume huru.
Yaani fulani ndio kwa nayo. Ni Mungu mwenyewe ndio amejibu maombi ya watu. Ni Mungu mwenyewe amejibu kilio cha watu. Ni Mungu mwenyewe, yani sijui Mungu tumuinueje, sijui Mungu tumshukuru vipi kwa jambo lake na kipindi hiki, kipindi cha Kwaresma.
Kwa mujibu wa naibu katibu mkuu bara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Benson Kigaila, Chadema kitafanya utaratibu wa mwenyekiti wao Freeman Aikaeli Mbowe wa kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na wanachama wa Chadema katika siku za usoni, wakati huu mchakato wa kumtoa gerezani ukiendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.